Ufanyiwe nini? Yaani utendewe kitu gani jema kwako? Una nini? Haya, poti liko wapi?
Poti ipo nje.
Wewe. Wewe. Uvumilivu umenishinda.
Kubebe uchokozi, ukitazama naona aibu. Nikwambie ujue mapenzi yanaumiza, eti siku ukisema unitaki mwenzako tanliza, eti nikupende wewe tena raka nikuoe, niwe na wewe daima na milele.
Wapi wewe?
Ah, yani nilikuwa nakutafuta Nyambo, yani toka muda.
Unanitafuta mimi?
Mm.
Ehe. Nipe swali.
Hiyo kuna taarifa yoyote kuhusu Lulu?
Sina taarifa naye.
Hauna taarifa yoyote ile? Kabisa?
Sina taarifa naye.
Yaani mpaka nakuonea huruma kaka yangu. Una habari kama Lulu anampenda Innocent?
Lulu?
Anampenda Innocent. Yaani mpaka anapoongea kama unamsikia.
Lulu anampenda Innocent yani vipi? Sijakuelewa hapo.
Au ndo unaanza kuchanganyikiwa?
Yani So. Yaani wewe dada funguka tu. Yaani Lulu anampenda Innocent kivipi? Unajua hapo sasa ndo unaponivuruga.
Yaani nikwambie kaka, wewe sio mtoto mdogo. Wewe ni mtu mzima. Na kusoma umesoma. Kwa hiyo usichokielewa nini hapo?
Sister, unajua unanichanganya. Yaani hapo ndo unaponichanganya rangi. Yaani hapo ndo unaponichanganya rangi. Sawa. Ndo taarifa yenyewe ndio iko hivyo. Ndio maana yake.
Habari ndio hiyo. Yaani ni wapenzi toka muda. Yaani kama alikuwa anakusema kama wewe anakupenda, yaani alikuwa anajikosha tu kwako wewe.
Sasa ina maana yani Lulu ana mapenzi na Innocent, ndio maana yake.
Habari ndio hiyo.
Eh?
Mimi nilikuwa naujua, lakini wanandoa siku zote ukisema wagombanishe ndio hivyo. Mimi nilikuwa najua wewe una taarifa. Habari ndio hiyo. Yaani kama wewe unamaliza mapenzi yote kwa Lulu, basi wewe Lulu saizi basi hakutaki.
Mm.
Lulu kwa Innocent asemi chochote ambiliki.
Mm.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Yaani Lulu anavyokaa na mimi, mengi anajimaliza yani kuhusu wewe. Yaani hakupendi. Yaani wewe kaka unajisumbua kwa Lulu.
Maana mimi ananisumbua kwa sababu ya Innocent, ndio maana yake.
Yaani mimi nilichokuwa nakiona kikubwa kakaangu Nyambo, bora utafute mtu mwingine, lakini kama kwa Lulu utapoteza muda. Lulu hakutaki, Lulu hakupendi.
Baridi, sawa, baridi. Mimi hino mimi namsalamba tu, sawa. Mimi nitamsalamba, mimi najua naishi naye vipi. Sawa.
Tatizo na wewe kinachokuponza kakaangu, bangi sana na pombe sana, ndio maana yule mwanamke unamkosa. Hivi mwanamke gani ataweza kuvumilia mwanaume unakunywa pombe, unavuta bangi, mwanamke gani?
Sasa mambo ya bangi na pombe si kawaida tu, kawaida wangapi? Mbona wangu wengi wanakula vitu alafu na pombe bangi mimi sawa navuta na
Yaani wewe ukiendekeza bangi, ukiendekeza pombe utakuwa unakosa wanawake kila siku. Sawa, sawa kawaida, lakini inabidi kidogo unapunguza, lakini wewe yani unalewa, yani kupitiliza, yani bangi unavuta kupitiliza.
Sawa. Sister, kama vipi mimi niache tu. Kama vipi sister, mimi niache tu.
Na wewe.
Basi baridi fresh.
Sawa, haina shida. Lakini acha pombe zako.
Nishakuelewa, sawa. Mimi lazima nimsalambe lakini. Sawa.
Sawa, hata kama mtamsalamba, watu tayari wameshapendana, utamsalamba vipi sasa?
Mimi lazima nimharibie. Baridi fresh, nishakuelewa bwana.
Ah, wewe kwenda huko. Unayekunywa pombe, kwambia uache pombe, hutaki kuelewa. Pombe pombe na wewe. Ndio hivyo atakuja kuwakosa wanawake kwa pumbavu wako.
Nishakuelewa sister, kwanza nini sishakuelewa au?
Ah, acha pombe, acha pombe, acha kuvuta bangi. Wewe vipi wewe?
Nishakuelewa fresh.
Mbona kwa hivyo? Mbona utulii? Mbona vijana zako wanakunywa, wanavuta bangi, mbona mtulii? Mwangalie kwanza kapelo yake hiyo. Ubishi tu ukiambiwa, ubishi, ukiambiwa ubishi.
Hivi yule mama wako wa kambo unaishi naye vizuri tu? Ndiyo, naishi naye vizuri. Ningekuwa mimi nisingekubali na nisingeweza. Kwangu tu mbona naisoma namba. Usikubali mpaka arudi mama yako pale. Sawa, nimekuelewa.
Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza, anasema ananipenda, kwenye mapenzi hatoniliza, nami nampenda yeye.
Hii ndio wenyewe mwanangu.
Hii mama sio hii ya Mama Amina, hii kitu kutoka kwa Mama Amina, hii amazing hii babu.
Wewe ninachokiona hiki mbele yangu macho yangu au ni mafananishi? Hivi nyinyi anamotembea nyambo na nyinyi mnafuata nyayo za nyambo vile vile.
Nakuwa umekodi hayo.
Hivi kwa hiyo nyinyi saa hizi vijana wenzenu wapo na wazazi wao wanananiliana kazi, kusaidiana kazi nyumbani. Nyie mnakaa nyumbani mnasema tena kijiwe tukafanya mambo ya upumbavu. Hivi nyie ganja itawasaidieni nini?
Mbona kama imeisha sister?
Nyie mbona watoto wadogo hivyo muone wenzenu wanaovuta ganja nini wanafaidika na nini? Na mjui kusema huo moshi ni madhara sana tumboni, kuharibu mapafu. Eh?
Hivi sister, hii maneno yako umetafakari huko kwamba ngoja nikaongelea vijana wale au si? Kwa sister unazingua babu da.
Sio kuzingua, mimi nawaambieni ukweli. Kwanza nyinyi ulika watoto ya mtoto wangu, watu mdogo wangu au watoto wangu.
Hiyo minyosho yako haieleweki hiyo.
Sasa nyinyi hapo saizi inabidi mwepo kwa wazazi wenu, wasaidie wazazi kazi. Hivi mbona mnapotosha maadili ya wazazi wenu jinsi walivyowafunza? Hivi mkikabla kuvuta bangi mnaharibika nini? Nyie mbona watoto wadogo hata shule bado hamjamaliza, nasikitikieni sana na oneni sana hata huruma. Yaani hata kuvunja ungo bado hamjabalee. Mnashughulika na atasaidia nini?
mtoto mdogo mwanao bana hapo Hapo umemwona mtoto mdogo nani wewe?
Atasaidia nini? Hata kama sijamsave mama yangu, wewe mama yako ulimsave au babako ulimsave? Au hapa sasa unapovuta bangi babako unamsaidia nini cha maana? So sasa hapo mnavuta bangi mnaenda kwa nani kwenda kuambulia ugali kwa mama hapo sasa hizi. Hapo sasa mnavuta bangi, mnafanya nini? Mkitoka hapo nje zinawauma mnaenda kwa mama zenu kwenda kuomba ugali. Eh? Angalia kwanza na wewe suruali hiyo sijui uliokota wapi, na mwenzako amevaa suruali jeje juu nipime chini nikadirie. Angalia kwanza nyinyi watoto wadogo, sio mambo ya kufanya mambo kama hayo.
Yeye umejiangalia.
Na ndala sijui umeokota wapi sijui.
Mwenyewe umejiangalia.
Angalia kwanza suruali jeje, sio jeje. Yaani nasikitikia sana, oneni sana huruma nyinyi. Kwanza nawasikitikieni hadi huruma. Hamna hazi na mfanani na mambo mnayofanya hata kidogo. Nyie sasa inabidi muwepo nyumbani kwenu kuwasaidia watoto wenu kazi. Nyie mna nani
Shika basi na wewe onja basi hapa.
Wewe kwenda kwa chukua nani masaa na mambo ya kupumbavu. Toka huko.
Sio maneno ya kuongea. Bwana sister kazingua kinoma, umemwelewa michoro yake aliyoongelea hapa huyu.
Wewe mwanangu, tunaweza tukapinduka mwanangu. Maana sister amefika hapa ametuharibia kila ametuharibia. Leo niliamka kwenye mudi, nilikuwa kwenye mudi nzuri. Ndio ametuharibia kama hivyo. Kwa hiyo tunafanyaje hapo? Tunaelekea wapi? Tunachonga wapi? Sijamuelewa hata kidogo.
Leo masista wengine bora wakalime shambani, mtu anatupotezea muda hapa.
Anazingua Sema leo ametukuta vizuri sana.
Anazingua sana huyu sister da. Kwa mwanangu kaa vipi basi tutemke, maana huyu sister anatuharibia kabisa hapa siku zetu.
Kwa vipi utia uzito?
Au si?
Mapenzi yanaumiza, eti siku ukisema unitaki mwenzako tanliza, eti nikupende wewe tena raka nikuoe niwe na wewe daima na milele. I love you, oh I love you, baby I love you.
Wewe na rafiki yako Lulu mnachukulia vipi? Eh? Kumbe shemu lake mchongo mzima unajua unaelewa kabisa ya moja mbili tatu, shemu lake singenichana tu. Hivi nyinyi mnajua mimi napitia nini? Mnajua mimi napitia maumivu mangapi? Kwa Manyambwe, wewe Lulu yuko na Aino, singenichana tu kuliko mimi nakuja siku zile hapa shemu lake ile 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 hivi na hivi na vile, afu unashinda kunichana. Kumbe shemeji ni snitch. Sawa, wewe shemu lake ni snitch. Mchana tu shemu lake hapo kuna moja mbili tatu, Lulu yuko na Ino baridi, mimi nazingatia. Mnachukulia kolo, si ndio hivyo? Mnaniweza, si ndio manake? Yaani snitch. Kwa mshinda kunichana.
Kwani usingenichana?
Shem, kusema kweli haki ya Mungu, mimi sijui. Ningekuwa najua mimi ningeshindwa kukwambia wewe. Ndugu yangu.
Ah, huwezi kusema, sema analipoza tu shem lake, shem lake nitulie baridi. Sawa? Baridi. Ila mimi najua, mimi na ino baridi. Kitaumana tu afu mimi najua nafanyaje. Umeelewa? Umeelewa? Mimi nakwapa taarifa kabisa, mimi yule naenda kukalisha. Yule sino. Yule demu anapiga kaleta nipiga kaleta nifanye hivi sijui kufanya hivi kufanya hivi na nini na nini. Kaleta kibao au sio? Januari mara Disemba, Januari mara Disemba sababu ya hili. Mimi hapo atakubali. Sawa? Atakubali. Atakubali. Fresh.
Makubwa. Maana hata cha kujibu nimekosa. Sijui hata najibu nini. Yaani amenishuka. Ngoja chukue maji ninywe mimi ninywelelee, maana madongo ya leo hapana.
Kwenye mapenzi hatoniliza, nami nampenda yeye.
Mwanangu, unajua blaza Nyambo alipofika pale anakuwa analaumu mambo ya mapenzi nini? Anakuwa analaumu mambo ya mapenzi nini sijui na nini. Demu wake anasema amemboa sijui na nini. Hata mimi mwanangu, hata mimi namuonea huruma kinyama. Yaani amemboa kinyama nyama. Kuna mwanangu mimi kila siku, yaani kila siku mimi sinakuelekezaga kuhusu mambo ya blaza Nyambo. Eh? Mambo ya blaza Nyambo mimi kila siku nakuelekeza kwamba achana na mambo ya blaza Nyambo, si tufocus na mambo ya sigara, si unajua? Mambo ya blaza Nyambo mwachie Nyambo mwenyewe, kana anateseka, mambo ya mapenzi achana naye mwenyewe, sawa? Sisi tufocus na mambo ya mishuba nini, mambo ya vichungo kawaida, mambo ya blaza Nyambo mwachie mwenyewe, sawa ndugu yangu. Sisi unajua mambo ya sigara kali nini, usitoni SM. Wewe una usi ndo wazee wa baadaye, tuelekeza nini vijana wa baadaye, wajukuu zetu tuelekeza nini mbele ya safari, eh? Yaani vitu tuelekeze kwamba mambo ya mishuba mishuba nini, mambo kusema mambo ya blaza Nyambo, mapenzi mapenzi. Mapenzi kitu gani babu, achana nayo ya hizo mada. Kama una mada zingine eleza, au vipi? Kama una buku mbili tatu hapo nini, tuanze tukachukue kichungu tuende kwa Mama Amina hapo, ni unajua? Tukaenjoy zetu pale nini, uhakika.
Na kama kuna jela ya mapenzi, niko lazi nifungwe tu. Vimacho vyako bebe uchokozi, ukitazama naona aibu. Nikwambie ujue, mapenzi yanaumiza. Eti siku ukisema unitaki, mwenzako tanliza. Eti nikupende wewe, tena haraka nikuoe.
Babu, chakula kimeisha. Nilikuwa chakula ndani, mtoto kamaliza chakula chote. Naomba tu nipe dakika 2 nikakuandalia chakula kingine.
Hivyo una akili timamu? Nakuuliza swali, wewe una akili timamu? Hivi mtu yoyote amekaa zake pale, unakwenda kumsimulia kwamba mtoto amekula chakula cha watu watatu, mtoto mwenye umri mdogo kama yule. Hivi nani atakuelewa wewe? Hiyo inamaanisha kuwa we chakula unapika kidogo. Yule mtoto wa na anashukuru sana mimi nilipokaa hapa leo hapa nyumbani, ndio maana amekula chakula cha kutosha. Yule wewe si mtoto wako wewe? Kwa nini usiishi na mtoto wangu mimi kama unavyoishi na mtoto wako? Kwa nini unafanya vitu vya kipumbavu na kijinga kama hivyo unavyofanya wewe? Why you do it? Acha mambo ya kipumbavu bwana. Ah.
Namlinda yeye, kifaranga kwa wewe usimchukue, abaki na mie. Ananipenda, niacheni naye, nampenda pia, lazima nimoe, hatokwenda.
Kuna jela ya mapenzi, niko lazi nifungwe tu, vimacho vyako bebe uchokozi, ukitazama naona aibu.